Kwamba tunakwenda kupata ushindi. Haitakuwa nyepesi hata kidogo, lakini tutapambana kadri tuwezavyo ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Lakini ubora wa Tabora wewe unauona uko wapi zaidi? Kwa sababu kama unavyosema mnakwenda na tahadhari, wamewafunga wakubwa hao wawili, ubora wao unauona wapi?
Sijui hata ubora wao uko wapi, ila anachojua tu ni kwamba wana uwezo wa kushinda michezo migumu. Kwa hiyo kama wana uwezo wa kushinda michezo migumu, sisi tunawajibika kwenda kwa tahadhari kubwa ili wasije wakapata ushindi mbele yetu, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi, ukiruhusu kupoteza hata alama moja tu, tayari umesharuhusu mpinzani wako wakufikie na wakupite. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya Tabora, na ni katika michezo migumu ambayo tuko nayo mwezi huu wa pili.
Lakini mwisho, wakati mmetoa mapumziko kidogo kwa wachezaji, kulikuwa kuna taarifa pia mlikuwa na bonus za hapa na pale kama watafuzu kwenda robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa. Mmefanikiwa kuwapatia kile ambacho mlikuwa mmewaahidi?
Sasa hayo ni mambo ya ndani ya klabu, baina ya klabu kwa maana ya viongozi na wachezaji. Huwa wanaahidiwa ndani na wanalipwa ndani, sio mambo ya kuyapeleka nje.
Lakini wakati mwingine inatoa faraja watu kuweza kujua labda zilitengwa milioni 200 na wachezaji wanakwenda kuzipata. Zinatia faraja hata kwa mashabiki kuona kwamba nyinyi viongozi mmefanya jambo kubwa.
Ni kweli, lakini lazima tuheshimu misingi ya kitaasisi kwamba tumeamua masuala yote yanayohusiana na malipo, yanayohusiana na bonus, yote yanabaki kuwa ya ndani, kama ambavyo huwa hatutangazi ama haijawahi kutangaza popote kwamba tumewalipa mshahara mwezi huu, ama kuna sehemu imewahi kusikia hiyo Abdulmajid?
Hapana, hapana.
Lakini kila mwezi unaona wachezaji wako uwanjani, tafsiri yake ni kwamba wanalipwa kila mwezi mishahara yake. Kwa hiyo hata kwenye bonus hivyo hivyo. Cha msingi ni kwamba kila ambacho tumewaahidi watalipwa, na sisi hatutoaji ahadi kama zile za timu ndogo kwamba mkimfunga fulani tutawapa kiasi fulani. Sisi bonus zetu zipo kwenye structure maalum, zipo kwenye mfumo maalum wa kimaandishi na kimikataba kwamba mkifanya moja mtapata mbili, mkifanya tatu mtafanya nne. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanajua kwamba wanastahili kulipwa kiasi gani na watalipwa, watakula maisha, kwa sababu wachezaji wa Simba ndio wachezaji matajiri mno kwa sababu ya bonus kubwa ambazo wanapata.
Sawa, asante sana Ahmedally ukizungumza na Abdurazak Majidi kuhakikisha tu urejeo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara unarejea na Simba anaenda kucheza na Tabora United, ikiwa ni ratiba ikitolewa na bodi ya ligi hapo jana akieleza hivyo. Ukitazama kwenye mechi 15 zilizosalia, Zuberi George Mkalaboko, Simba Sports Club ambao wapo kileleni, pengine ili awe bingwa ni lazima ashinde mechi zake zote bila kuangalia nani apoteze, nani ashinde au vipi, yeye asimamie mechi zake. Unaiona kwenye mechi 15 zilizosalia za ungwe ya pili, kuna mechi zozote zinaweza zikamtoa Simba mchezoni kwa kupoteza alama tatu hata akapata moja?
Kutilia tahadhari inaweza, lakini nasema Simba hii ni pilipili chako mavu sasa hivi inawasha popote. Yani anaweza kucheza na Simba, yeye ndio atafute majibu tofauti na ubora wa Simba. Ndio tunaweza tukaona sasa kusema kwamba haiwezi kufungwa ni sio sawa sawa, na kusema kwamba itafungwa kirahisi pia ni ngumu, kwa sababu ya mwenendo wake wa ubora ambao tunauona kuimarika kila leo, muendelezo mzuri, mechi baada ya mechi unagundua Simba ina mabadiliko makubwa. Simba tulianza kuzungumza itengeneze nafasi, tulikuwa tunasema washambuliaji wake wanapilika pilika nyingi. Leo unazungumza timu inayotengeneza nafasi nyingi, unaitazamia izitumie sana, tayari ni timu ambayo ina improvement kubwa, manake wana maintain ile impressive performance yao. Sasa nini ambacho nakitazama kuelekea hiki ambacho umekiuliza kwamba Jo, tunaionaje Simba? Ndio maana nikasema Simba hii ni pilipili kichako mavu, inawasha popote. Kinyume na hilo, uzuie ule ukali wake, kwa maana kuja na mpango tofauti wa mechi. Kwa mfano sasa hivi nikiangalia ilivyo mwenendo wake, hata zile lugha kwamba Simba sijui wanajenga timu, mimi naona ni hadaa tu kwa wapinzani ili waichukulie poa. Lakini Simba ipo katika form ya namna ya pekee sasa hivi. Katika mechi wanatengeneza nafasi nyingi sana. Juzi tumeshuhudia kwa mara ya kwanza wamefanya pressing ya daraja la juu. Muda wote umiliki wa mpira uko kwao, unyang'anyaji uko kwao, utengenezaji nafasi uko kwao, kutawala mchezo uko kwao. Total complete control of the game ilikuwa chini ya idara yao. Sasa timu inapofikia daraja kama hili, huwezi kuitazamia kama timu ambayo ina improvement kubwa. Ndio maana nikasema katika ligi Na ninavyoona na timu zingine na ubora uliokuwepo, kufungwa inawezekana, lakini kuto kufungwa wao ni kama wamejijengea idara kubwa, na haswa timu yao ilivyochangamka zaidi kwa sasa.
Ticha Tiga na Rukinja, Tabora United, Azam FC, Young Africans na hata nimemtaja Tabora, Singida na Azam na Yanga mwenyewe.
Naam.
Hakuna hata mmoja anaweza kumsumbua Simba kwenye mbio zake kwenye mechi 15 zilizosalia.
Hapana, kwa nini asimsumbue?
Kwa maana ya kwamba Simba anaweza akapata alama 3 mbele yao watu.
Anaweza akapoteza pia miongoni mwao hao. Yes, si katika mechi ambazo zinaweza kumchallenge Simba ni pamoja na timu zote ulizozitaja.
Okay.
Licha ya hivyo kutakuwa kuna surprising package pia. Kuna kitimu kinaweza kawa haki kudhaniwa kikaokota alama au kikamstopisha Simba kwenye movement ambayo wengi walikuwa wataraji. Hapa tuna maana unaweza ukasare na timu ya kawaida sana, lakini hawa wanne uliowataja Yanga, Azam, Singida pamoja na Dodoma na Tabora ni watu ambao wamejipambanua kwa ubora katika msimu huu.
Tabora.
Maana yake hata Simba anapozielekea hizo game anaenda kwa tahadhari na heshima kubwa kwa sababu ya ubora wao.
Na wakifika hapo kuna ile vita ile, cheza yako ni cheza yangu. We hapo ndo ligi na mwaga tamu hiyo.
Ile huwa ingoji huku, hiyo ilishaanza siku nyingi sana huko chini.
Watashaanza mapema. Finali. Huko nyuma kulikuwa kuna taarifa kwamba kulikuwa kuna fungu la bonus maalum kama timu inafuzu kwenda robo finali. Mimi nikasema hili jambo unajua wakati mwingine ni muhimu hata mashabiki kuweza kufahamu kwamba vijana wetu wamepambana, wamekwenda robo finali, labda wameweza kupata bonus ya namna gani kuwatia nguvu. Lakini amekuwa mgumu kabisa, anasema ni mambo ya ndani, mambo ambayo sisi huwa hatutaki kabisa kuyaweka wazi.
Of course ni vitu vya kitaasisi. Unajua taasisi inapoamua mambo yake kwamba hili jambo lisitoke. Tutafanya mambo haya kwa kama sema in house, eh? Tutafanya hii issue in house. Unajua siku za karibuni kuna baadhi ya matukio yamekuwa yakitokea miaka ya karibuni hapa kwamba ukisikia bana fulani kapata timu imepata milioni bonus milioni hizi sijui milioni ngapi, simu zinakuwa nyingi na nini.
Ndio.
Kwamba wanaomba
Of course sasa kila mtu ana familia yake. Wewe upati ngoja upati maombi.
na ayapokea
Watu wakikusikia, wewe wakikusikia tu hapa Shinyanga wapi huko mjomba kaka, hali ni hivi unajua nini hiyo.
kweli.
Yanatokea mazingira namna hiyo. So nadhani hiyo ni by the way in house, kama ameamua kwamba hili jambo libaki ndani basi litabaki ndani.
Lakini kuna wakati kiungo mkongwe kama unakumbuka, Simba walikuwa wanasuasua hapa na kulikuwa kuna taarifa nyingi kwamba hata bonus hazifiki kwa wachezaji. Kama unakumbuka wakati ule.
Sasa unajua haya ni mambo ambayo yalikuwa yanatoka ndani. Yalikuwa yanatoka ndani kabisa, yani hata mimi nilikuwa najua yanatoka ndani, nilikuwa nasikia yanatoka ndani.
Ndio.
Sasa kuna kawaida moja, mchezaji kama
Ndio.
umemwahidi kitu, ametimiza yeye wajibu wake, lakini wewe hukutimiza wajibu wako, hilo ni tatizo. Sio?
Ndio.
Sisemi kuna matatizo, sisemi kama kulikuwa kuna ahadi ya hapana. Always hizi team kama kumekuwa kuna ahadi, wachana na mshahara, of course mshahara ni haki yao na kila kitu, lakini kuna hizo bonus ndogo ndogo ambazo zimewekwa, hizo ni kwa mujibu wa utaratibu na ziko zimesainiwa kwamba bwana kuna moja mbili, kama unavyoweza kusaini code of conduct. Haitoki katika mkataba, sio kisheria na nini, hapana. Ndani nasema tutakuwa na bonus zetu, hizi bonus ni hizi na hizi na hizi. Kama hizi bonus hazifiki, tumekubaliana hizi bonus ziwepo, hazipo, zitatengeneza sintofahamu. Umeelewa eh? Lazima zitengeneze sintofahamu. Lakini kama tumekubaliana na hili jambo lipo kwamba tunawapa, ni sawa.
Sawa.
Kama hatukutangaza ni vizuri zaidi, sio?
Lakini inapendeza kwa sababu wakizipata mapema kama hivyo wameenda tu ya robo finali, inapendeza ni wachezaji wazipate mapema.
Ndio nasema kama na ndio nasema si tu na furaha tusiliweke sana likawa labda ili limetengeneza picha taswira kuona kwamba
Au kuna mtu anamdai Majid?
Ah.
Wewe sema.
tusiliweke sana.
Au una mtu unamdai akwambia bwana bonus ikiingia.
Hapana bwana. Ikitoka
Hapana. Lakini kumbuka ni haki
yao kupata.
ni haki ya mchezaji kuitumikia taasisi kwa kuweka malengo ambayo wamejiwekea na kuweza kufanikisha malengo.
Sawa.
Ni haki ya mchezaji kufanya hivyo.
Sawa maestro, umeeleweka.
Kuingia robo finali sio labda ni haki. Yaani wewe umepambana, lazima upambane, uipambanie taasisi.
Sawa. Mimi ambacho najiuliza Wilson John Huruma, Ahmedally amesema licha ya kwamba wanatengeneza timu ama wanajenga timu, lakini lengo lao ni kuchukua makombe yote wanayoshiriki na kufika mbali, ndiko ambako malengo yao. Je, Hivi sasa Simba anashiriki kombe la shirikisho, yuko hatua ya robo finali, yupo kwenye michezo 15 ya mwisho ya ligi kuu ya Tanzania bara, yupo kwenye hatua nzuri ya CRDB Bank Federation Cup. Unadhani ni wapi ambako ni pagumu zaidi kwa Simba kuchukua kombe katika mashindano matatu anayoshiriki? Kwa maandalizi yote wanaoyafanya, mixer bonus ambazo Majid kahoji hapa.
Kote ni kugumu.
Zaidi, kuna neno zaidi. Uwezo ukaniambia ugumu wa kombe la shirikisho ni sawa sawa na ugumu wa CRDB Bank Federation Cup kukutana na hawa malimao nani nani nani.
Malimao. Bwana umenikumbusha mbali unajua.
Da City sijui nani. Wapi ni pagumu Huruma?
Of course, pagumu lazima itakuwa nani?
Au wapi ni rahisi?
CAF Confederation Cup. Yeah.
Ndio pagumu zaidi.
Yeah. Ndio hivyo.
Sio kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Na kombe la shirikisho barani Afrika nafikiri ndio itakuwa pagumu zaidi. Kwa sababu ni taji ambalo Simba hawajawahi kulitoa.
Okay.
Yeah. Umeelewa? Yes, kwa hiyo nafikiri huko kutakuwa na pagumu zaidi, na hasa pia ukiangalia timu ambazo ziko huko, the likes ya Zamalek, bingwa mtetezi, unazungumza the likes ya Usma Berkane.
Usma Berkane.
So you see kwamba huku shirikisho barani Afrika ziko timu ngumu zaidi pengine kuliko ni NBC Premier League,
Lakini hata kwenye ligi kuna Yanga, kuna Azam, kuna Singida, kuna Tabora pia wanaweza wakamzuia Simba kuwa bingwa.
ambazo hazilingani na hizo ambazo nimezitaja, si ndio?
Aha.
Yes, kwa hiyo huku ni pagumu zaidi kuliko
Nakuelewa sasa.
Kwa hiyo Wilson anataka kusema maneno aliyosema Ramovic, kuna namna ambavyo unakubaliana naye kwamba kwenye ligi yetu huku kuna timu hazifanani na hizo za huko kwenye michuano ya Afrika.
ni kwingine. Kwamba ni kweli.
Kwa hiyo sawa mwalimu Ramovic alivyosema kwamba kuna udhaifu huku unapokuwa unashindana na timu za ligi huku.
Hakuwa specific.
Nataka Wilson kwa sababu nimeona kwenye hiyo point yako ambayo umesema hapo kwamba unaona kwenye ligi kuna wepesi zaidi kuliko kimataifa. Ndio maana nikasema kwenye ile kauli ya Ramovic ambayo inaendelea kuzungumzwa sana, inawezekana na yeye alikuwa yuko sahihi aliposema kwamba kwenye ligi hatupati ule upinzani ambao tunaupata huko kwenye Afrika.
Sasa yeye amezungumza kwenye ligi. Yeye kazungumza ligi,
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa specific.
si ndio? Yes.
Ndio.
Sasa alisema kwamba yani kwamba ligi hii ni dhaifu kuliko ligi ya Algeria, Tunisia, si ndio? Ligi ya South Africa. Hajazungumza kwenye CAF Interclubs Competition, si ndio? Amecompare ligi hii pamoja na hizo ligi nyingine. Si umeelewa? Sasa na mimi wala shida yangu haijawahi kuwa ni hapo. Yaani kwamba ni kweli ligi yetu, si ndio? Ukilinganisha na hizo ligi yeye ambazo amezitaja, ni kweli hizo ligi ni bora kuliko
Kuliko ligi yetu, na ni kweli.
ligi. Yes, kuliko ni ligi yetu, lakini bado hapa ligi yetu ilipo, sawa, ina uwezo wa kutufanya au ina uwezo wa kusaidia Simba na Yanga ziweze kufuzu robo finali. Yaani sisi ligi yetu hapa ilipo hatuiambii ligi imtoe bingwa wa Champions League barani Afrika, si ndio? Tunaiomba ligi yetu itoe timu ambayo ina uwezo wa kufika robo finali ya Champions League, wa kwenda mpaka finali ya kombe la shirikisho na probably kutoa taji, ambavyo hivyo vinawezekana, vilishawezekana, si ndio? Hatuiambii ligi yetu itoe bingwa wa Champions League barani Afrika. Sio, unaelewa?
Sawa, sawa, uko sawa.
Kwa hiyo hapa ligi yetu ilipo bado ingeweza kumsababishia Yanga aweze kuvuka, kwa sababu tunazungumza kuhusiana na ushindani, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Sawa, Kiongo Mkongwe, una ligi inarejea, kuna mechi ya kiporo hiyo ambayo inakwenda kupigwa pale Tabora. Tumewasikia Simba namna ambavyo pia wamezungumzia huo mchezo ambao unakwenda kupigwa Tabora. Azam ameshakufa mbele ya Tabora, pale pale Alassane Mwinyi Tabora, lakini pia Simba, manake nazungumzia Yanga pia wamekufa mbele ya Tabora.
Dar es Salaam.
Ilikuwa da hapa nyumbani kwa Yanga. Mchezo wa namna gani huu? Kwa sababu Simba wenyewe unawasikia wanakwambia hawajui Tabora wanashindaje, lakini wataenda.
Hawajui wanashindaje.
Kwa sababu uza ubora wa Tabora unaujua, akasema mimi hata sijui wanashindaje, lakini tutaenda.
Na Ahmed anasema hajui Tabora wanashindaje. Ba umesikia hiyo?
Ndio maana nimekuuliza wewe.
Yaani mechi zinaonyeshwa na Azam kupitia Azam TV FM.
Sawa.
Alafu unasema ujue wanashindaje?
Na ndo kashasema sasa hivi.
Ndio kashasema. Of course Tabora ni timu nzuri. Simba wanaenda wajishikilie. Wafanyaje?
Wajishikilie yani.
Wajishikilie. Yaani sio kama wanakwenda. Unajua sometimes unakwenda unasema kwamba nakwenda hii mechi naenda kuchukua alama 3. Nakwenda kuchukua hii. Sio.
Ndio.
Ujishikilie. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeonyesha upinzani wa hali ya juu sana katika ligi, zinacheza kimbinu, zinacheza kwa maarifa makubwa sana. Miongoni mwao ni Tabora United. Ukiacha timu nyingine ambazo zinaleta ushindani katika ligi, kwa mfano Singida Big Stars wamefungwa na Simba hao, lakini zinaleta ushindani mkubwa kwa sababu zina wachezaji ambao wako kwa daraja fulani la juu sana. The same to Tabora, wako na wachezaji ambao wanashindaje, ni kwamba wana wachezaji ambao wako well experienced. Wachezaji ambao wamecheza, wana exposure kubwa mashindano makubwa. Kina Nelson Munganga, nadhani unaweza kuona
Bwana, mbona umemtaja Nelson Munga kama unistua unajua?
Nimekushtua na nini?
Umenistua.
Nimekushtua kwa sababu nakumbuka AS Vita Dume, sio?
Achana ya Vita Dume. Nimekumbuka ile volley.
Ile volley.
Sawa.
Andy, sio? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kuna wachezaji wengi kina Faria au kina nani, often
Bwana often kabaki.
Ofen amebaki.
yupo Chikola. Unafikiri angeenda wapi?
Eventually amebaki.
Hakukuwa na sehemu angeweza kwenda.
Alikuwa anatajwa lakini KMC na
Kutajwa sio tatizo.
Sema mpira maana
Kutajwa sio tatizo. Kutajwa is not a problem.
Kitumbo alikuwa anamuuza
Kitumbo is not around kwenye team. Amefungiwa tafadhali.
Ulikuwa wewe
Usio kaleta vitu vingine tena ambavyo
Ukipigwa ile kitu vizuri unaweza ukasema ukweli kinachoendelea.
umeona, usio kaleta vitu vingine. Umeona bana.
Wale.
So hakuna experience matters most. Abdurazak na Farasi wa vita.
Farasi wa vita.
Experience matters most. Kuna wachezaji wengi sana na experience Tabora. Yani from the defense line to the striking area, kwenye midfield unaona kila mtu yuko ana uwezo, kina Chigozi au kina nani. Timu ambayo unajua katika timu za Premier League ambayo inaweza kuwa na wachezaji wa kigeni wasiopungua 12, alafu ambao ni class.
Kwa Simba ana shida hiyo mechi.
Ana?
Ana shida kwenye hiyo mechi.
Of course ni mechi ngumu ya ligi.
hapa tutakwenda kuwasikia Nyuki Tabora United, namna ambavyo wao pia wanaizungumzia ligi na mchezo wa kiporo ambao watakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba.
Tabora United.
Mkuu wa idara ya habari ya Tabora United ni Christina Mwagala anaungana nasi.
Mwagala.
Ni mechi ambayo ipo kwenye ratiba na ni mechi ambayo tulipaswa kucheza tarehe 28 ya mwezi wa 12, lakini kutokana na sababu ambazo zilizo na bodi ya ligi mechi yetu iliondolewa kwenye ratiba na hivyo kupangwa tarehe nyingine, kwa sababu ilikuwa tunakwenda kukamilisha duru ya kwanza kutokana na timu nyingine kuto kumaliza zile mechi zao 15 kwa maana ya duru ya kwanza. Kwa hiyo sio mechi ambayo labda inatupa wasiwasi au labda tunapata mshtuko, kwa sababu tayari tulikuwa tunajua kama mechi iliahirishwa tarehe 28 na tukaambiwa kabisa kwamba itapangwa tarehe nyingine. Kwa hiyo obvious tulikuwa tumekaa standby kwa ajili ya kusubiria ni tarehe ipi ambayo tutakwenda kuanza au tutakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo haijatushtua kusema kweli, na badala yake umekuja wakati sahihi sana.
Ukitazama sasa, kwa sababu mnakwenda kucheza na Simba, wao wanasema wanakuja na tahadhari kubwa, kwa sababu kitendo cha kuweza kuwafunga Yanga na Azam kimewashtua kidogo.
Hakuna timu ambayo inaweza kuja kucheza Tabora pasipokuwa na tahadhari. Yaani kila mmoja lazima ana tahadhari kutokana na namna ambavyo tumekuwa bora katika duru ya kwanza. Na unaweza ukaona kwamba Simba wametoka kuwa kwenye michezo mfululizo ya kimataifa kwa maana ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, na wamefanya vizuri na mwisho wa siku kufuzu katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa wao hiyo ni advantage kubwa kwao, kwa maana kwamba ya kuhakikisha wanakwenda labda kuona wanakwenda na kile kitu ambacho walikuwa nacho katika duru ya kwanza. Ukumbuke kwamba tulipoteza katika uwanja wa KMC Complex kwa magoli 3-0, mechi ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa ligi, na hivyo tunakwenda pia kwenye mechi nayo pia hii ikiwa ni ya kwanza kabisa. Kwamba kwa hilo kwetu tunalichukulia kama changamoto ambayo tunapaswa kujiandaa vizuri ili tuweze kuonyesha kabisa kwamba duru ya pili tunakwenda kuanza vizuri, lakini pia kwenda kufuta ile scenario ya kwamba ya Simba walishatufunga duru ya kwanza, kwa hiyo wanaweza kutufunga katika duru ya pili. Na sisi lengo letu ni kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri ili basi duru ya pili tuendeleze na moto ule ule ambao tulikuwa nao katika duru ya kwanza.
Asante sana Christina Mwagala kwa kuungana nasi, afisa habari wa Tabora United. Zuberi George Mkalaboko, umemsikiliza vizuri Christina Mwagala kwa namna ambavyo amezungumza na kwa namna ambavyo umetazama Tabora United, macho yako ya nyama yanakuonesha kitu gani kwenye mechi dhidi ya mnyama Simba? Simba alishinda goli 3 hapa, anaenda kule Tabora. Kivyovyote, kiaina yoyote, unadhani Tabora ana nguvu ya kumkandamiza mnyama Simba pale Ali Hassan Mwinyi?
Tabora ni timu ambayo inaonyesha ushindani. Kwa hivyo kushindana imejipambanua, inaweza, japo safari hii napata shaka eneo moja, kwa sababu Tabora pia baadhi ya wachezaji wake muhimu ambao walikuwa wameiongezea nguvu sana kipindi fulani wamepungua kwenye timu.
Okay.
Lakini pia ina maingizo mapya. Sasa haiwezi kaiondolea haki kwamba sio timu shindani. Lakini dhidi ya Simba nategemea nione Tabora shindani zaidi. Kwa sababu unazungumza Simba kwenye ligi ndio inaonekana miongoni mwa timu kali sana kwa sasa. Ubora waliokuwa nao, mwendelezo waliokuwa nao kutoka kimataifa, na pia wameonyesha watu wanaoweza kucheza mechi za pressure. Ndio wanapopata shaka kwa ubora wa Simba kwa Tabora. Hakuna mechi ambayo tulidhani kwamba Simba angepata wakati mgumu dhidi ya Singida Black Stars. Sikatai, Singida Black Stars si Tabora, lakini pia kwa mechi ambayo wanakwenda kukutana na Tabora, bila shaka Simba ni timu ambayo inaonyesha inaweza kucheza mechi za pressure. Sasa ushindani wa Tabora ni kitu kingine. Kwenda kushinda mchezo huu ni jambo ambalo linahitaji sana nidhamu kwa Tabora kuliko Simba. Kwa sababu kwa nafasi ya ligi na mwenendo ubora wa hizi timu kwa sasa na kile ambacho tunakiona kwa Simba dhidi ya Tabora.
Okay. Sawa, ujumbe wako tuendelea. Unasemaje maestro?
Yeah, pengine pia panaposema Zuberi is right kwenye discipline wise, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza ugumu mwingine kwa mwenyeji Tabora ni kwamba Simba still wako kwenye momentum.
Momentum
Kwa nini nasema kwenye momentum? Wametoka katika mechi za pressure, wameweza kuhandle pressure katika mechi nadhani mbili au tatu mfululizo, wamehandle pressure and now wanacheza vizuri sana, wako na discipline ya hali ya juu sana, pressing yao iko very high, wanaweza, yani wameonyesha kama kila mchezaji anaweza kucheza.
za pressure, wameenda pressure tatu mfululizo. Vizuri. Anaweza kucheza.
Yeah, kwa hiyo nadhani ni mechi ya kinidhamu zaidi.
Nidhamu zaidi.
Of course ni mechi ya kinidhamu zaidi.
Mimi Majidi
Kabla hujaenda mbele Maziko, nilikuwa najaribu kuangalia wachezaji ambao, kwa sababu Mkalaboko amegusia pale, kuna wachezaji wametoka kwenye
ndio
Ametoka Tabora.
kikosi lakini wako ambao wameingia.
Wameingia
Kwa mfano mchezaji wa kimataifa ambaye anakwenda kuziba nafasi ya Chuku, kwa sababu Chuku alikuwa anacheza kiungo mkabaji,
ya Morris Chuku.
Of course, yeah.
wamemleta pale ambaye anakwenda kuwa kiungo mkabaji ni Zemba Cedric, huyu Zemba Cedric kutoka Cameroon.
Huyu ni Mcameroon.
Cameroon.
Zemba Cedric.
Lakini pia nafasi ya golikipa ambaye ameondoka,
Ameondoka.
Of course.
ameingia Jean Noel Amonome
Kipa aliotoka ni nani?
Masalanga kaenda Singida.
Masalanga.
Masalanga.
Amerudi, si alikuwa kwa mkopo?
Hapana, Tabora walikuwa wamemsajili kutoka Ihefu. Mkataba uliisha akiwa Ihefu, akasajiliwa Tabora.
Tabora.
Ila Singida wameenda kumchukua kwa mkopo Tabora sasa hivi.
Ni mchezaji wa Singida.
Wa Singida. Alikuwa Singida.
Maelezo ya Christina Mwagala anasema ni mchezaji wa Tabora ila yupo kwa mkopo Singida.
Yeah. Sawa. Sawa.
Sawa, lakini nafasi imezibwa na Jean Noel Amonome.
Goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Gabon.
Wa Gabon.
Naam, naye ameingia kwenye kikosi.
Umekumbuka maneno yangu nilikuwa nakwambia?
Wana usajili mzuri sana Tabora.
Lakini hawajaishia hapo tu, wameleta golikipa mzawa pia, Fikirini Bakari,
Bakari.
Fikirini Bakari.
kijana ambaye ana uzoefu, ndio ameshatangazwa.
Wamemtangaza Fikirini.
Fikirini Bakari ametua kwenye kikosi cha
Okay.
From Zanzibar yule.
Tabora United. Lakini Yasin Mustafa tunajua na uzoefu wake pia ameongezwa kwenye kikosi.
Na uzoefu.
Kushoto.
Ramadhan Chobwedo ameongezwa kwenye kikosi. Emmanuel Mwanengo pia ameongezwa kwenye kikosi. Kwa hiyo wameingiza wachezaji wapya 7.
Wana maingizo mazuri.
Kuna watatu wa kigeni hapa.
Watatu wa kigeni ndio.
Kigeni, wanne wazawa.
Goalkeeper.
Kuna goalkeeper, kiungo mkabaji,
Na wameondoka wawili tu. Wameondoka Masalanga na Morris Chuku ambao tunawakumbuka haraka haraka.
Kuna wengine walioacha
Na wameondoka kina goalkeeper wa kuna kimataifa wa Nigeria aliyekuwa wa
wa Nigeria,
Nobo
Nobo Muda.
Rivers.
ilikuwa
Wa Rivers. No.
lakini hakuwa anapata nafasi mbele ya
Wa River Muda.
Hakuwa anapata nafasi.
Masalanga. Sasa maana yake sio mtu ambaye atawasumbua.
Alikuwa hapati nafasi.
Alikuwa amekaa na injury muda mrefu sana.
Okay.
Sawa, ndio maana usajili wao pia ni mzuri wa kuziba nafasi kwenye wale ambao wameondoka na wale ambao wameingia kwenye kikosi nyuki wa Tabora United.
Baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kusimama kwa muda mfupi ni kwamba sasa rasmi imeweza kurejea na Februari mosi ndio ligi ambayo itaenda kuanza. Itaanza kwa viporo vya Simba pamoja na Young Africans. Februari 1 Yanga watashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar, lakini Februari 2 itakuwa ni Tabora United dhidi ya Simba wekundu wa Msimbazi Simba, ambao Simba watakuwa ugenini. Kubwa zaidi ni kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Ahmedally, afisa habari wa Simba, amefunguka na kuweka wazi maandalizi yao kuelekea huo mchezo. Kubwa zaidi amekiri na kuweka wazi wanaenda kukutana na mechi ngumu kutokana na matokeo ambayo wamekuwa nayo Tabora. Tunazungumzia hivyo Tabora United kwa muda mrefu wamefunga Yanga, wamefunga Azam FC. Tabora United wameonekana kuwa na ubora hasa wakikutana na haya majanti, licha ya kwamba duru ya kwanza Tabora United ilifungwa na Simba, lakini wamejidhatiti na kuona kwamba ni timu ambayo hautakiwi kwenda kichwa kichwa, lolote inaweza likatokea kwa upande wako. Hivyo Ahmedally ameweka wazi kwamba wamejipanga kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kuondoka na alama tatu muhimu huko ugenini, licha ya kwamba wanajua kwamba mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wao. Lakini pia afisa habari wa Tabora United amezungumza pia, amezungumza Christina Mwagala kuhusiana na wao pia kwenda kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweka wazi kweli, ukija Tabora hauendi kuingia kichwa kichwa, lazima uende na tahadhari kubwa sana. Lakini na wao pia wamedai kwamba ligi imekuja ama mechi hiyo imekuja wakati sahihi kabisa ambao wao wako tayari kwa ajili ya mapambano. Tuambie kwa upande wako, unahisi wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kuendeleza pale ambako walikoishia kwenye matokeo yao kuelekea mechi hii na Tabora United? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.